Na amri ya kufuata sunna ipo katika Al-Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu anatuambia atiu llaha, atiu rasul, istajibu lillahi walirrasul, mtuini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Tutamtii vipi mtume kama si kwa kupitia maneno yake na vitendo vyake? Istajibu lillahi, mwitikieni Mwenyezi Mungu, walirrasuli, na mumwitikie mtume. Tutamwitikia vipi ikiwa si kwa kupitia sunna yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bali angalia maneno mazito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Asema Mwenyezi Mungu, wa idha qila lahum, wakiambiwa ta'alu, njooni, waje wapi? Ila ma anzala Allah, kwa alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Karim, wa ila ar-rasul, na ndo sunna. Njooni kwa Qur'ani, njooni kwa sunna. Ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul. Mwenyezi Mungu asema ra'aita almunafiqina, utaona wanafik yasudduna anka, yasudduna anka. Angalia tabiri ya Mwenyezi Mungu, hakusema yasudduna anhuma, akasema wataipa mgongo zote mbili, kitabu Allah na sunna. Yasudduna anka, watakupa mgongo wewe. Yani watasema tunataka kitabu, tunataka Al-Qur'an Al-Karim, lakini hadithi hatuitaki. Yasudduna anka sududa. Na hawa Mwenyezi Mungu amewaita nani? Munafiqun. Ra'aita almunafiqin yasudduna anka sududa. Kwa hivyo yoyote yule ambaye kwamba atajipamba na sifa hii ya kukataa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi ya maneno ya Mwenyezi Mungu ni munafiki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi, tusiingie katika kundi kama hili.